Ambaye anatoka kwenye taasisi ya elimu hapa Tanzania. Mama, karibu, ujitambulishe jina lako ili Watanzania waweze kufahamu na utambulishe taasisi yako kwa ufasaha zaidi.
Asante, mimi naitwa Joyce Chamuhulo, natokea Taasisi ya Elimu Tanzania. Taasisi ya Elimu Tanzania tunajishughulisha sana na uandaaji wa vifaa vya ufundishaji ambao ni mitaala, vitabu na vifaa vyake vinavyosapoti katika ufundishaji wa elimu msingi mpaka vyuo vya ualimu.
Okay. Tuzungumzie hili tamasha ambalo linawakutanisha walimu wote wa Nursery na awali. Tunaona kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania hawa ni walimu ambao walikuwa wamesahaulika, lakini ghafla amekuja Mwalimu Joy ambaye ni kijana na amekuja na tamasha kama hili. Kwenu nyinyi linachukua nafasi gani kwenye maisha yenu?
Sisi kama taasisi kwa kweli hili tamasha limetufurahisha na limetuvutia, na hii itafanya kwamba walimu wa elimu ya awali waweze kuwa proud na kazi wanaoifanya. Na sisi kama taasisi tunaendelea kuwaunga mkono katika kuhakikisha kwamba vifaa wanavyovihitaji vinapatikana kwa wakati na vinavyofaa katika level inayofaa. Lakini kikubwa tunachotaka kusisitiza hapa ni kwamba katika kufundisha elimu ya awali tuzingatie sana maelekezo yanayotolewa kwa ajili ya kuendeleza nchi, kwa sababu unapofundisha elimu ya awali kumbuka kwamba unafundisha watoto wa Kitanzania na wale watoto watakuja kutawanyika katika level mbalimbali za elimu. Sasa msingi wanaojengewa uendane na hali halisi na miongozo ya serikali, pia miongozo ya kielimu kama wataalamu wa elimu ya awali.
Ningependa hawa walimu wanapotoka hapa watoke na meseji gani?
Message kubwa ninayotaka kuwapa walimu ni kwamba kwanza wawe proud na kitu wanachokifanya, wapende kazi yao, wafurahie kazi yao. Sasa katika ile message ya kufurahia, wasisahau kwamba wao ni walezi wa watoto, wao ni viongozi katika kuhakikisha kwamba tunazalisha viongozi bora zaidi wa taifa letu.
Okay. Wito wako kama mzazi kwa Watanzania wengine
Wito wangu kama mzazi, kama mwalimu, kama Mtanzania ni kwamba tuonyeshe thamani ya hii elimu ya awali na tukubaliane na mipango ya serikali namna gani tunaweza kuwaongoza watoto kufikia malengo yaliyokusudiwa. Tukitazama kwa undani zaidi, sasa hivi tumeamua kusisitiza elimu ya awali kuwa ni lazima kwa kila mtoto. Basi wazazi tujitokeze, tuwapeleke watoto wetu kwenye shule mbalimbali, aidha ni ya private au ni ya serikali, lakini zote zinafanya kitu kinachofanana. Kwa hiyo mwisho wa siku wale watoto watakapoenda darasa la kwanza watakuwa na mfanano ambao utatuwezesha kuwafundisha zaidi na zaidi na kupata Watanzania walio wajasiri na wako tayari kufanya mambo yao wenyewe bila kusukumwa. Yaani mtoto mwenyewe anakuwa na uwezo wa kuanzisha jambo na likafikia mahali ambapo ni pazuri.
ambao wamekuwa wakichagua kazi lakini hii taaluma ya walimu wa Nursery wanakuwa hawaithamini?
Kwa kweli hilo ni jambo kwanza, na nimefurahi sana katika hii tamasha vijana ni wengi. Huko nyuma tulikuwa tunaangalia wazee ndio wanaofundisha, tena wazee wanawake. Hapa vijana nimewaona, lakini vijana wa kiume bado wako nyuma. Lakini mimi niwape wito kwamba vijana wote tushirikiane na wenzetu, hata wazee waliopo wawaambukize ile taaluma. Hii taaluma inatakiwa kuambukizwa. Yaani tuionyeshe kwamba taaluma hii inamfaa kila mtu. Usije ukakaa nyumbani ukasema sina kazi ya kufanya, wakati mtaani kwako watoto hawajui wafanye nini. Watoto wanacheza, leo ni weekend. Kijana huko nyumbani na wewe umekaa na watoto wanazunguka zunguka tu. Unaweza ukaanza hata katimu fulani ka watoto wakajifunza kutengeneza vitu, vigari, vinini. Baadaye unashangaa wale watoto wanakuwa mafundi kutokana.